Katika Sunanu Tirmidhi, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam asema, yoyote mwenye kuziba cheo cha mwenzake Muislamu kisivunjwe, yani ukaizui, yani ikawa wewe ndio sababu ya kuzuilia heshima ya mwenzako isiharibiwe, basi Mwenyezi Mungu hukuwekea kizibo baina yako wewe na moto. Yani ilikuwa kama si wewe angeathirika, kama si wewe angepata jambo lolote ambalo kwamba ni baya, wewe ikawa ndio sababu ya kuzuilia lile baya, lile ovu lisijulikane la ule ambao kwamba wewe umejulikana, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuwekea man kaffa an ardhi akhihi almuslim, yoyote atakayekuzuilia kutovundika cheo irdhi akhihi almuslim, cheo cha mwenzako Muislamu, basi Mwenyezi Mungu hujalia baina yake yeye na baina ya yule mtu hirzan wa hijaban minan nar, kinga na moto. Usipende kumwaziri mwenzako, usipende kumfedhehi mwenzako. Na wakati kikufikia aibu ya mwenzako, jalia sadaka yako wewe ni kumsitiri, basi ikome kwako, usielezee. Usende kwa mtu kamwambia bwana, nimesikia kadhaa, sina hakika nalo. Khalas, jalia sadaka yako wewe utakao kuitoa ni kusitiri ile siri ilobakia, ibaki pale pale. Na ikiwa washindwa waona khalas, manake shetani hatokuacha. Bana zungumza bwana, ni amana hiyo, toa bwana, elezea hiyo, mwambie nipe ushahidi wa hili jambo.